My dears, leo tupike dagaa nzuri, dagaa tamu kabisa, dagaa nzito za kulia ugali au wali vyovyote vile. Kwanza kabisa mahitaji yetu kuna vitunguu, vitunguu maji, vitunguu swaumu, hoho, karoti, nyanya, nyanya chungu na tangawizi pamoja na karanga, bila kusahau dagaa zenyewe kama unavyoona hapo kwenye picha. Kwanza kabisa unachukua sufuria lako, unaweka jikoni, unaweka mafuta, unaacha yanachemka kidogo, kisha unaweka vitunguu maji, unaviacha vichemke kidogo tu, alafu unaweka vitunguu swaumu pamoja na tangawizi, unaweka na nyanya chungu zako. Baada ya muda kidogo utaweka karanga, then unafunika na nyanya. Ukishafunika, utafunua, utaiponda karanga yako. Mimi huwa sipendi kuichanganya na maji, japokuwa wengine wanapenda kuikorogea kwenye maji, mimi napenda kuipikia humo humo. Utaongeza na chumvi kwa ajili ya ladha. Basi utaongeza maji kidogo ili karanga isishike kwa chini. Hapo sikurekodi, lakini niliongeza maji kidogo karanga isishike kwa chini kwenye sufuria. Baada hapo naongeza hoho na karoti. Hoho na karoti nachelewa kuviweka kwa sababu sipendi kula vilivyoiva sana. Napenda nile zikiwa bado zina kaubichi fulani hivi, kwa ndo maana nimechelewa kuviweka. So baada ya hapo naweka dagaa zangu. Kumbuka kwamba hizi dagaa ni dagaa ambazo zilikaangwa, sio kavu. Zilikuwa ni mbichi, nikazikaanga, kwa hiyo hapo nilikuwa naziunga tu. Kwa hiyo hazitokaa muda mrefu sana jikoni. Kikubwa hapo ni nyanya chungu kuiva na hivyo vingine kushikana vizuri. Basi baada ya hapo utafunika kuacha dagaa yako iive. Dagaa hii unaweza ukailia ugali, wali au vyovyote vile unavyopenda. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu Shavu TV.